Nasema kana kwamba wakati wa Mungu unapofika wa kusema imetosha, ni basi imefanya nini? Imetosha. Hata kama ilikuwa ni hali gani, akisema imetosha ni basi imetosha. Praise the name of the Lord. Mimi napendanga tukaweze kuhubiriana sisi kwa sisi. Angalia aliye karibu naye, mwambie na sasa imetosha.
Sasa
Kukandamizwa kumetosha.
kandamiza.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kumefanya nini?
Umetosha.
Kukenjeliwa kumetosha.
Umetosha.
Sasa ni Mungu mwenyewe akaweze kunena. Praise the name of the Lord. Angalia mtu mwambie, sikiza jinsi Mungu anavyokuambia.
Kisa cha
Haleluya. Akinena nawe weka point. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia hiyo ni ya kwako, weka nini?
Point.
Haleluya. Tukimbie katika kitabu cha Ezekieli, mlango ni ule wa 13. Tuanzie pale mstari wa 17. Ezekiel chapter 13 verse 17. Kuna wakati mwingine Mungu anafika anasema, na hapa mwanangu imefika, imetosha. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuonewa imetosha, kama ni kukandamizwa imetosha, kama ni kurudishwa nyuma imetosha. Let God work upon our life. Pigia Yesu makofi kama unanisikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati basi Mungu anapofika, huwa yeye mwenyewe ananena na sio kama mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Wakati wa Mungu unapofika, hawezi ngoja akanenewa na mwanadamu, ni yeye mwenyewe akaweze kunena, ndiposa watoto wake wakaweze kupata amani. Mtu aseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kuna wakati sasa, leo hii, siku ya leo na usiku wa leo, ni Mungu akaweze kunena. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu mwenyewe akaweze kuanua. Haleluya. Praise the name of the Lord. Na kama uko tayari sema amen. Haleluya.
Amen.
Salimia aliye karibu naye, muulize uko tayari? Mungu akanene na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tusome hiyo kitabu basi. Mstari wa kwanza ikasemaje?
Nasoma kwa uwezo dhidi ya binti za watu wako wanaotabiri mambo kutoka mawazo yao wenyewe.
Ehe. Ehe. Ehe.
Tabiri dhidi yao na useme. Tabiri dhidi yao na useme.
Na Mungu akanena na nani?
Ezekiel.
Na Mungu akanena na nani?
Amen.
Na Ezekieli akamwambia, mwanangu, kasa uso. Kukasa uso ni kumaanisha nini? Inamaanisha nini?
Kwa jasiri.
Ukuwe jasiri. Very good. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukasa uso ni kuwa jasiri, ni kwa sababu anapoenda kutumana huyu Mungu anajua anatumana kwa nani. Haleluya.
Amen.
Anajua anatumana kwa watu vichwa ngumu, anajua anatumana kwa watu ambao wameamua kukandamiza wengine.
Amen.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo akamwambia hivi, mwanangu, mahali imefika sasa ni ukase nini? Ukase nini?
Uso
Uso.
Thank you. Alafu
dhidi ya binti za watu wako wanaotabiri mambo kutoka mawazo yao wenyewe.
praise the name of the Lord.
Amen.
Dhidi ya binti zako wanaotabiri mambo kutokana na akili zao.
Wenyewe.
Wenyewe.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo unajua unapoenda kwa mtu na hata kusikiza ni lazima mtabishana. Na ukiwa muoga atakuweza. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwanza miaka moja hiyo unawekwa chini.
Moja tu.
Ukweli uongo?
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akaangalia akaona, hapa sasa imetosha. Watoto wangu wamepotoshwa, watoto wangu wameshurutishwa, watoto wangu wametolewa kwa neema. Praise the name of the Lord.
Amen.
Watoto wangu wamejaa miiba, watoto wangu wamejaa mishale. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo kama Mungu kama sitanena, basi watazidi kupotea. Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Eh.
Haya, akasemaje?
Tabiri dhidi yao na useme, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo.
Ehe. Tabiri dhidi yao ama nenda kawaambie. Haleluya.
Amen.
Aende akafanya nini?
Akawaambia
Lakini kumbuka mwanzo aliambiwa afanye nini?
akase uso.
Sasa
Akaze uso, kwa kuwa ambao wanatumwa kwao ni watu ambao hawasikii.
Ambao wako tayari kukandamiza na kumaliza watumishi wa.
Wa Mungu.
Thank you. Ehe.
Hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo.
Hili ndilo Mwenyezi Mungu asemalo, kumaanisha ambayo tunaenda kuyasikia sasa sio ya Ezekieli, lakini ni ya nani?
Asema. Ya Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ndena unalala na ujue utakuja hapa, mimi nikae hapo na mtoto. Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani akamwambia hivi, akamwambia kwamba mwanadamu kuja nikutume. Ni kwa sababu kuna mahali nimeona kwendi vizuri.
Mm.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna mahali nimeona watoto wangu watapotea. Licha kana kwamba wananiamini watapotoshwa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo kuja nifanye nini? Niende nikakutume. Siku ingine tukaongea kuhusu kuingia kinyume nyume. Mnakumbuka? Unaenda unachanganya unachanganya unachanganya. Haya, twende.
Ole wao wanawake washonao hirizi za uchawi juu ya viwiko vyao.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Amesemaje?
Ole wao
Ole wao wafanyao nini?
Wao
washonao hirizi.
wanawake
Washonao hirizi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Huu ni wakati, unajua kuna wakati wa Mungu kunyamaza. Ufanye sijui ni Sunday gani tulisoma kuhusu kunyamaza kwa Mungu. La si Sunday. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kunyamaza kwa Mungu haimaanishi atanyamaza milele. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati wake wa kusema ime, na sasa ime, na kwa ibada ya siku ya leo tunasema ime.
Tosha. Imetosha.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele kama tuko pamoja. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambia, yani akamwambia Ezekieli hivi, nenda kaambia hao washonao nini?
hirizi za uchawi.
Irizi.
Hirizi za uchawi. Haleluya.
Amen.
Na ujue hirizi kwao ni miungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na ile miungu usipokuwa makini inakuangusha, ukiona inakusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ati kana kwamba hawana njia yao ya kuwachanganya, wako na njia yao ya kuchanganya watumishi, lakini atakayefunguliwa hapa ni aliye na Roho Mtakatifu ndani.
Yake.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Alafu ukaangalie mtu muulize, unaye Roho Mtakatifu ndani yako?
Naye Roho Mtakatifu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na kama una Roho Mtakatifu ndani yako, kweli inaweza fika mahali ukachanganywa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama Roho Mtakatifu ako ndani yako, kazi za Roho Mtakatifu ni kama gani? Anafanya nini?
Anaelekeza,
Anakuelekeza, anakufunza, anakuonya, anakurekebisha, anakuelimisha, tena anakufunulia yaliyo mafiche.
anakufunza, anakurekebisha. Eh.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ambayo mwanadamu hawezi akayajua, lakini Roho Mtakatifu anakuelekeza na anakufunulia.
Eh.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kumaanisha kama hatuna Roho Mtakatifu basi tutaenda kukalia bench, tutaenda kuingia kinyume nyume kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu ndani.
Yes.
Lakini anapoingia anafukuza takataka zingine zote, anakuongoza. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Ezekieli akaambiwa na Mungu, nenda akasema hii sauti na useme ni ya.
Yeah.
Haleluya. Akasema ole wao. Ole ni kusema nini? Hey? Ama Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey. Haleluya. Akasema ole wao, ni shauri yao. Wafanyao nini?
Washonao hirizi za uchawi,
Washonao irizi.
Washonao irizi za nini?
hirizi
Za uchawi.
za uchawi.
Za uchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Si ati kana kwamba utaenda upewe bure ama utapewa bure. Hizo irizi, hizo kamba utapewa bure. Bwana Yesu asifiwe. Utanunua tena utagharamika kuliko kwa Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu anasema leo, nenda kawaambie ole wao sasa, kwa sababu wakati umefanya nini?
Umefika.
Umefika.
Wakati umefika sasa, mimi Mungu mwenyewe nikuje ninene sasa, sio wao. Wakati wao.
Fika.
Umeisha.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati wao kama umeisha, basi kile tunachokitaka ni Mungu akatuambie jinsi atakavyofanya.
Tuko pamoja? Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ikasemaje tena?
Wala washonao hirizi za uchawi juu yao, juu ya viwiko vyao vyote, na kutengeneza shela za urefu aina mbalimbali kwa ajili ya kufunika vichwa vyao kwa makusudi ya kuwanasa watu.
Kwa makusudi ya kuwanasa nani?
Watu.
Watu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Huwezi enda ukakuta ati umewahi enda okay, sijui kama umewahi enda. Umewahi enda ama umewahi ona, wacha niseme hujawahi enda, jua mtakubali kuniambia. Umewahi sikia mganga ambaye anaganga ako na suti na tai, alafu amepiga kati vizuri na ako na makeups? Have you ever? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Hawana pesa? Pesa wanazo. Ni kwa nini basi wasivae suti halafu wakakaa katika manyumba ya kifahari? Musile wanakaa wapi? Kwa msitu ama kwa tunyumba tubofu kabisa. Ukweli uongo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu yale mazingira sio ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Yale mazingira ni lazima kwanza ya kutetemeshe. Praise the name of the Lord. Ndiposa ukiambiwa akisema tu kaa hapo chini na ukuje kinyume nyume, wewe na upumbavu wako unakuja tu kinyume nyume, ria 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 ria. Kabla ufike ukae, already amekamata nini? Kwa hivyo kile atasema tufanye kwa sababu tayari amefanya nini? Lakini nashukuru Mungu leo kwa sababu amesema wakati wao umefanya nini?
Fika mwisho.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mganga aturogae, mchawi aturogae, siku ya leo Jehova amesema ni siku yao ya kuangushiwa madhabahu yao.
Amen.
Amen.
Angalia mtu na msalimie, mtingize hivi, muulize uko tayari wewe?
Tuko tayari.
Bwana Yesu asifiwe.
Tayari.
Praise the name of the Lord.
Tayari.
Kuna wakati mwingine tusiende na yani like ni kama tunabembeleza, we have to do it. Ukisema ni kuvunja vunja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halipokuwa na tuseme sasa huo wakati ndio saa hii hatuongei kuhusu kufungwa, tunaongea kuhusu kufunguliwa. Amen.
Amen.
Hatuongei kuhusu kufungwa hizo viraka viraka. Sijui kama ni vizuri ama kuna mama mmoja amewahi kuja maombi tukiwa huko. Mtoto alikuwa amefungwa hiyo nini? Irizi. Lakini akaniambia ni ya kutengeneza nini? Kiuno. Na niliambiwa nisiwahi toa. Nikitoa ni basi. Kumaanisha hii ni ya kutengeneza kiuno kweli ama ni ya kuingiza mtoto kwa ushetani? Kama si mbaya mtoto wetu, si nitoe roho safi niweke? Kama si mbaya. Usikuwe na mtoto ako nayo hapa. Tuko na watoto wangapi wengi? Ukifunga hiyo kwa kusema kweli nakuja na ikamata na ikata, kitakachofuata wacha mimi nilaumiwe. Lakini kukaa na mtoto ambaye ako na irizi sio hapa kwa Yesu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ukandamizwe ukiwa unamjua, ukiwa hujui Kristo, na bado unapomjua ukandamizwe. Hiyo ishindwe Bwana. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo najaribu kusema nini? Ni wakati ambapo Mungu amesema sasa imetosha na kuja kuanika. Kitu ya kwanza amesema ole wao, akiwa juu mbinguni anaona wanafunga kichwa, wanavaa buibui, wanavaa irisi zao. Si mnazielewa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndiposa tu ikustue uone kama kana kwamba kuna kitu anafanya. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini sio mkubwa kuliko Mungu.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na anayoyafanya hawezi akampendeza Mungu. Sisi tunaenda kule tukitarajia kuona nini? Msaada.
Anda.
Kumbe ndio tunaendea nini? Shinda. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ikasemaje tena?
Je, nitateka uhai wa watu wangu, lakini ninyi mponye wa kwenu?
Ni nani anauliza hivyo?
Ni Mungu.
Oh my God. Anauliza aje? Hebu ndani nyamaza. Anauliza aje? Eh? Ati anauliza aje? Eh?
Arudie.
Yule amesikia niambie ameuliza aje? Ameuliza aje?
Huyu Mungu sasa, kitu ya kwanza amesema, ole wao wale wanawake wafungao ili za kichaa. Akateremka hapo chini akasema kuna kitu amesema, mtu aniambie. Je, hawa wachawi watateka nafsi za watu wangu mpaka lini na kuokoa nafsi zao? Mungu alikuwa anajaribu kusema nini? Alikuwa anajaribu kusema nini? Alikuwa anajaribu kusema? Mungu alikuwa anajaribu kusema hivi, ameona akiwa juu mbinguni kuna nafsi ambazo zimenaswa.
Mbinguni.
Praise the name of the Lord. Kuna nafsi ambazo zimetekwa. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Na tena ni nafsi ambazo hazifai kutekwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa nikakwambia wakati wa Mungu ukifika umefanya nini?
Ika.
Haleluya.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Can somebody shout a big amen?
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Mungu amekasirika usiku wa leo. Haleluya.
Amen.
Na unataka kuniambia Mungu ajui wako?
Anajua.
Anajua wako. Na wanafanya kazi, wanakandamiza watu, wanarudisha watu nyuma, wanapigisha watu roundabout. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini leo ni leo, msema kesho. Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu. Na mtu yule atalala kwa uhakika atasimama. Mimi kwa klasi yangu hakuna mtu kulala. Kwa kusema usini, yani na usinidhara, na yani na usi inaitangwa aje? Usinichukulie kwa ubaya. Mimi ukifunga macho, wacha hivyo, mimi nimekuwa hapa ni mzima. Inaitwa aje? Wiki mzima. Na wakikwambia wale tunakeshanga na wao hapa, mimi nalalanga. Basi. So ukiona ukifunga macho ina maana kuwa unataka kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukasikia ujumbe by fire by.
Wow.
Pigia Yesu makofi. Ama tukaweze kusimama wote. Mkiendelea kusimama kulala, tutasimama wote. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akamwambia Hezekia kwamba na hawa watu watafunga, watafunika watu wangu kwa kujifanya na mavazi yao mpaka lini? Hilo ni swali. Unafikiria walijibu? Hawawezi jibu kwa sababu ya kiburi. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamuuliza, hebu nikuulize wewe Ezekiel, hebu uliza hawa wanawake watakandamiza watu wangu mpaka lini? Praise the name of the Lord.
Amen.
Wataumiza watu wangu mpaka lini? Watu wangu kama ni kuomba wameomba, kama ni kutoa wamenitolea, lakini bado wanaendelea kufanya nini? Kukandamizwa. Praise the name of the Lord. Lakini kule kukandamizwa imefika.
Mwisho kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi. Asante kwa yule anaongeza kwa jina la Yesu, kwa sababu si jina la mchungaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord. Kuna wakati mwingine unafaa uchukue hatua jamani. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati mwingine unafaa uangalie na useme imetosha, imetosha. Uombe, uambie jua wewe simama, mwezi wewe simama, nyota simama, mpaka Mungu afanye nini?
Amen.
Are you not like Joshua? Was Joshua not a human being? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua aliona hapana, mimi hapa nikinyamaza Mungu atabaki kuitwa Mungu. Kwa hivyo cha kufanya hapa ni kumwambia, ewe Baba unisikiaye, jua ifanye nini? Isimame na nyota ifanye nini? Na jua ifanye nini?
Simame.
Ndiposa unisikie.
Unisikie.
Silisimama. Haleluya.
Amen.
Salimia mtu aliye karibu naye, muulize ni nini umewahi simamisha? Ndio Mungu ajibu maombi yako. Muulize kwa ukali, wewe nikuulize ni nini umewahi simamisha? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Nashukuru kuna mtu anasema nitasimamisha mvua. Nisema mvua usinyeshe leo, niende nikatafute Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mwingine naye aseme nitasimamisha shughuli zangu ndiposa niende nikamuite Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na ndiposa katika kitabu cha Yeremia 5 mstari wa kwanza ikasemaje? Ikasemaje? Usiende, usijaribu uende. Yeremia 5 mstari wa kwanza.
Nendeni mkanitafutie mtu huyo atakayeniita dunia nzima akiwa katika hali ya haki na kweli, nami Mungu nitafanya nini?
Mmoja.
Nitaponya mji. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna uwezekano hakuna mwingine wa ukoo ya familia aliyekuja leo, na wewe ukaweza kukuja leo, na kwa sababu yako Mungu akaweze kunena na irizi zisimamishwe na Mungu aonekane.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama irizi ni nzuri?
Ah.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Irizi inachanganya, inakosesha amani. Mtu aliyekuwa sawa anaharibika. Kama ni pombe anakunywa mpaka inamuosha. Mtu unaona tu ni kawaida, lakini hakuna ukawaida. Praise the name of the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini leo ninashukuru Mungu. Hakika kama uko hapa, usipoomba huo mti wa kwenyu usimame, basi ni wewe, si Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni nafsi ambazo zimekandamizwa, ni wewe utasimama. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ni nani atakayeita Mungu kwa haki na kweli ashuke aponye nini? Atende jambo. Haleluya.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Halafu kamsalimie mtu, mwambie omba leo Mungu atende jambo. Mwambie omba leo Mungu atende jambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unataka kuniambia wakati ambapo Yoshua angeita Mungu, jua ingesimama? Ingeendelea kama kawaida. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipomuita alisema, kuna mtu wangu. Kuna mtu wangu ambaye amegusa moyo wangu. Ni nani huyo utakatifu umejaa ndani yake? Ni nani huyo amenililia? Ni nani huyo amenitafuta? Ni nani huyo anataka ukombozi? Wewe malaika shuka ukaone ni nani. Kuona ni Yoshua. Akaenda akamwambia ni nani? Ni Yoshua. Anasema nini? Anasema jua ifanye nini?
Simame.
Na mwezi ifanye nini? Ndio wewe Mungu ufanye nini? Pigia Yesu kelele katika jina la Yesu jamaa. Haleluya.
Amen.
Amen.
Fanya jambo ukiwa wewe umuguse Mungu mpaka aweze kupindua mawazo yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati wa Mungu wa kunyamaza na kuna wakati wa Mungu wa kunena. Praise God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wakati wake wa kunyamaza hutamuuliza swali, na wakati wake wa kunena hutamuuliza swali.
So,
Chochote kile atakachokitaka ndicho atakachokite.
Tenda
Pigia Yesu makofi basi kama tuko pamoja jamani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia hawa watu watakandamiza watu wangu mpaka lini? Wataua watu wangu mpaka lini? Watazamisha watu wangu mpaka lini? Watasababisha maajali mpaka lini? Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God is waiting for one righteous and holy person kuitana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na ukishaitana aseme, mwanangu nimekusikia tena nashuka kwa upesi. Hizo mailizi zote naenda kuondoa katika
jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Thank you. Ikasemaje tena?
Ninyi mmeninajisi miongoni mwa watu wangu kwa ajili ya kozi chache za shayiri na chembe za mkate.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Akasema kana kwamba watu hao wanakandamizwa ni kwa sababu ya kitu kidogo. Mtu akikuja na kakuku tu, akikuja na kuku apatie mganga, ndio hiyo mwende apati mtoto. Sorry, si wewe mwanangu. Shetani ashindwe.
Jina la Yesu.
Shindo kwa
Aende apatiane kakuku akana nini? Akana kandoti kidogo kidogo, mwenzangu hapa kazi inaisha kwa sababu ya kitu.
kidogo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Yesu Mungu sasa anasema hapana, imetosha, imetosha. Na unajua huyu ni Mungu anaeleza.
Imetosha.
Sema, oh, yeah. Wamekandamiza watu wangu, wanavaa nguo za kuwastua. Shetani ashindwe.
Shindo kwa jina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wanatembea, ukiona wakitembea ni kama dunia ni yao. Shetani ashindwe. Lakini kuna kitu moja nitakuambia kwamba ukigusa moyo wa Mungu tu, ukigusa roho ya Mungu tu ni basi. Haleluya. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na hicho tutakuja hapa tuhubiri wote wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akaangalia akaona hii haitaendelea tena, wakati wangu wa kunyamaza umeisha. Sasa Haleluya.
Amen.
Hao watu wanakuanga wakali sana. Ukiwaendea hivi hivi wanaweza wakakuharibu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ukienda ukamuona akiwa ametoka mawidoni akiwa uchi wa mnyama, ni hivyo wewe zako na wewe imeisha hivyo. Shetani ashindwe.
Shindwa kwa
Lakini mtu aseme sio mimi.
sio mimi.
Kuanzia siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza.
Mungu akaweza kukutia nguvu, hata ukikutana na wao, wao wapotee, si wewe upotee. Wao wachanganyikiwe, sio wewe uchanganyikiwe. Pigia Yesu makofi jamani.
Amen.
Tuendelee kusoma.
Andiko linasema,
Ehe.
tumewaua wale watu ambao wasingekufa na kuwaacha hai wale ambao wasingeishi.
Ehe. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Pigia Yesu kelele. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Akiona Mungu amekupea neema kidogo anakakamata. Shetani ashindwe.
Shindwa.
Akiona unainua familia kidogo anakuzima. Shetani ashindwe. Akiona ni wewe Mungu amekuinua kidogo, anatafuta misi mpaka unarudi chini. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nasema nikiwa mtumishi wa Mungu, kuanzia siku ya leo, mwanadamu uliye mahali hapa, hakuna atakaye kukandamiza, hakuna atakaye kuzima, hakuna atakaye kufilisisha katika.
Amen. Jina la Yesu.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Praise the name of the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uwezi ukatumikia Mungu na bado wanazidi kukandamiza. Haleluya.
Amen.
We are serving a living God. Praise the name of the Lord. A powerful God. A God who can do marvelous. Ndio maana tunaenda kuelekea kujua vile wanaenda kutendwa. Lakini kwa imani.
Kwa imani.
Thank you. Akasema, yani Mungu anauliza hivi, yani wanaua wale hawafai kukufa na wanabakisha hai wale ambao wanafaa kukufa. Shetani ashindwe.
Kwa jina la
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama wewe ama watoto wa hiyo mboma walikuwa wafanikiwe, anakamata hiyo mafanikio yote ria anaweka kwake. Sasa wewe unaishi tu kuhangaika mahangaiko ambayo sio ya kwa. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu kufanya vile uwezavyo, at least ukaweze kuinuka kidogo, lakini the more unajaribu, the more unafilisishwa, alafu wengine wanainuka. Shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nyota ya nini inaitwaje? Nyota ya biashara ama nyota ya kazi inachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati kazi yako ambayo unafaa kuwe nayo inafanywa na mtu mwingine. Shetani ashindwe.
Ashindwe katika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mkono wako juu nikakwambie. Sema ewe Yesu mwana wa Mungu.
Ewe Yesu,
Sema ewe Yesu mwana wa Mungu.
ewe Yesu, kuanzia siku ya leo kilicho cha
Kuanzia siku ya leo kilicho cha kwangu na kidai mimi mikononi mwao ninanyakua katika.
jina la Yesu.
Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Usikae hivi hivi kama malenge wakiwa wanafanyisha kilicho cha kwako kazi. Si unasikia ni Biblia inasema ati wanaua wale hawastahili kufa, wanabakisha hai wale wanastahili kufa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ina maana gani? Kwa mfano Mungu alikuwa, yani ulipozaliwa Mungu akakupea kibali ya ukombozi kwa familia, lakini wakamulika walipoiona wakang'ang'ana juu chini kuikamata na kuipea mtoto.
Wakaiona.
Si mara moja ama mara mbili watu wanapofanyiwa ukombozi unasikia mtu akisema au unasikia hiyo kiroho kikisema kwamba nilichukua nyota ya huyu nikapea mtoto. Sasa tunapoindai rundi kwa huyu, sasa mtoto wangu ataishi aje? Sasa mtoto wangu atakaaje? Praise the name of the Lord.
Amen.
Kilicho cha kwetu hakitabaki huko tena. Wewe kama uko tayari, shauri yako. Kilicho cha kwetu hakitabaki huko. Ni lazima tukaweze kukinyakua.
Jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Na ukaweze kukinyakua kwa imani. Na ukaweze kukikamata kwa imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifikirie kufa ni kufa kimwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ona mtu akitembea lakini ni mfu. Hujawahi ona mtu akiongea peke yake? Yaani mikutano imejaa kwa akili. Sasa alikuwa ananiambia hivyo ndio. Sasa alikuwa ananiambia hivyo ndio nifanye nini? Lakini wewe kwanza nyamaza. Yule anaambiwa nyamaze, ako kazini zake ama ako kwa nyumba. Lakini ako kwa mkutano wa Shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu, wapendwa, sio wakati wa kuchanganywa na ibilisi. Haleluya! Sio wakati wa kunyakuliwa kilicho cha kwetu, hata Mungu mwenyewe.